Karibu Tuzo Online.
Dhamira huku tulisikia wanayanga kupitia kwa msemaji wao kwamba wao wanahitaji kucheza na Simba. Mungu amewakubalia dua lao. Jumapili tunakutana katika uwanja Mkwakwani mjini Tanga. Tuko vizuri, tuko sawa sawa. Miaka miwili iliyopita Simba hatukupata taji lingine lolote, lakini mwaka huu tumesema tunataka kuchukua kila taji ambalo kwa mbele yetu. Tumewaambia wachezaji kwamba mnadeni na Simba, mashabiki wa Simba. Ni hili kulipa kwake kuhakikisha Simba anakusanya nini? Mataji. Tumekuja Mkwakwani, hatukuja kutembea, tumekuja Mkwakwani kuchukua mataji. Na naamini bila mashaka yote, natamka kwa waandishi wa habari, tunamkanda Yanga Jumapili, tunachukua taji la kwanza katika bila mashaka, bila mashaka.
Mnajiamini sana Singida kwa dakika 90 na mpaka matuta.
This is football. Huu ndio mpira. Plani ya mwalimu wa Singida haiwezi kuwa plani ya Yanga. Plani ya mwalimu wetu Robertinho na kwenda kucheza fainali na Yanga sio plani ambayo tumia leo. Unajua tuna timu ambayo imekamilika kila idara. Nafikiri umeona namna ambavyo mwalimu anafanya sababu zake, timu kubwa namna ambavyo inafanyaje, inavyocheza. Mwisho wa siku Singida waliamua kuweka basi tu. Otherwise, Mungu aliwabeba bahati yao dakika 90 wasifungwe, lakini wamefungwa kwenye mikwaju ya penalti.
Mnalalamika kuhusiana na Moses Phiri, hatimaye leo mpata unazungumziaje namna ambavyo amekaa nje kwa muda mrefu, lakini sasa mpata nafasi ya mashabiki, lipi mnalo kusema?
Kwanza niseme katika watu waliolalamika mimi sikuwepo, lakini niseme tu mwalimu ndio mwenye maamuzi, nani acheze nani asicheze, sio? Leo watu wamemwona Phiri, wameenjoy, this is football. Lakini niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Simba, niwaambie tu kwamba wanachama wa Simba, siku zote tuheshimu taaluma sana mwalimu. Mwalimu ndo anajua maamuzi, ugumu wa gemu, mwalimu ndo anajua namna ambavyo wachezaji wanakaa nao kambini, na mwalimu ndo anajua kwamba nani aanze nani asianze. Hili swala la kuingia taaluma si la kwetu, lakini shida ya mpira wa Tanzania umeingiliwa. Leo fundi Muashi anajifanyia yeye fundi wa mpira kuliko mwalimu Robertinho. Fundi wa bati, si kugonga bati wa kujenga majumba, anajifanyia anajua mpira kuliko nani? Robertinho. Niwaambie tu, mwisho wa siku lazima tukubali na taaluma za walimu. Walimu wao ndio wanajua kile ambacho wanachokufundisha na wanajua kwamba nani aanze nani asianze.
Ali Salim kama ni mkwaju wa penalty kwanza kabisa save.
Man of the match ukiniuliza katika siku ya leo upande wa Simba Sports ni Ali Salim. Amecheza vizuri yeye, nafikiri kudaka ile penalty ametupelekea kwamba kujenga mentality ya wachezaji wetu, anatupelekea kwamba wachezaji wetu kupata confidence kubwa. Mwisho wa siku amefanya kazi yake vizuri, ametufurahisha wana Simba, tunampongeza. Lakini yote kwa yote tunapongeza timu nzima, spirit ilikuwa kubwa, wameonyesha namna ya kupambana. Mwisho wa siku tunakwenda kucheza fainali na watani wetu. Mwisho tu niseme, mwana kulitafuta mwana kulipata. Utakachomuomba Mungu ndio atakachokupa. Yanga waliomba kwamba kucheza na sisi, wamepata bahati. Tukutane katika uwanja Mkwakwani siku ya Jumapili.
Kisugu, mechi ya kwanza ya kimashindano hamjafunga goli lolote, lakini watani zenu Yanga mechi ya kwanza walifunga goli mbili. Mnaenda kukutana nao siku ya Jumapili, huoni kwamba itakuwa ni ngumu kwenu
Kwanza Yanga alipata hayo magoli, alicheza na nani?
na Azam FC?
Wewe ulivyoiona Azam, unavyojua ile ndio Azam uliocheza jana.
Huko sasa uniambie wewe.
Nasema wewe ulivyoiona ile ni Azam jana. Usinitajie timu ambayo wametoka kambini kwao, dhamira na nia yao kwenda kufungwa na Dar es Salaam Young Africans. Timu inaonyesha kwamba inahitaji kitu, huwezi ukacheza kwa staili ile. Kwa hiyo unapozungumzia Azam, unapozungumzia Singida Big Star, ni watu wawili tofauti. Singida ni watu ambao wameonyesha spirit kubwa upambanaji. Singida wameonyesha kitu kuliko Azam. Kwa hiyo niseme tu Yanga amecheza na watu ambao wamedhamiria na wametengeneza nia ya kufungwa.
Lakini waliweka pre-season Tunisia.
Sawa, this is football, ndio mpira. Unajua, ngoja niwaambie, kuweka pre-season haina maana kwamba unaweza kufanya nini? Kufanya vizuri. Pre-season ina maana nyingine, kwa sababu football ni biashara. Pre-season maana yake mtu anapoweka pre-season haina maana kwamba anaweza kuchukua nini? Ubingwa. Unaweza ukakaa pre-season lakini ubingwa usifanyaje? Usichukue. Kwa sababu mpira ni biashara. Unapokwenda kwenye pre-season maana yake unakwenda kuitangaza brand yako sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo waandishi, chukueni nafasi, waelimisheni watu ambao wasiojua katika hili. Haina maana eti fulani kakaa pre-season basi kukaa kwake pre-season ndio anaweza kuwa ubingwa. It's not fair.
Kisugu, kikosi cha wapinzani wako jana ulikiona na usajili mpya uliona. Kuna mchezaji ambaye
Hakuna. Hakuna. Hakuna brother.
Unasema
Hakuna. Na ndio maana hii leo kama utafungua mioyo ya watu wa Yanga, tayari baridi imeshaingia katika nafsi zao.
hata Max
Na leo nilipata bahati kwa mara ya kwanza nilikaa na technical bench la Yanga kama uliniona pale nyuma yao. Bahati nzuri kindengeleko na mimi nikawa nakisikia naokota moja moja. Wao wenyewe hawakutamani kukutana na Simba Sports.
Unasema tuibie kidogo.
Wao wenyewe hawakutamani na Simba Sports kukutana nayo.
Wakawa wanazungumzaje pale uliposikia?
Muda mwingi walikuwa wanajaribu kumwomba Mwenyezi Mungu Simba waondolewe ili fainali iwe rahisi kucheza na Singida Big Star. Niseme tu, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Tunakutana katika uwanja Mkwakwani Jumapili.
Kwa hiyo unataka kutuambia kile kilichotokea Dar es Salaam tunaona tena hapa kinaendelea?
Kama tulikuwa na Saido Ntibazonkiza, Kama tulikuwa na Kibu Denis tukawakanda, leo tuna mtu mmoja anaitwa Fabius Ngoma, kuna mtu mmoja anaitwa Okram, kuna mtu mmoja anaitwa Onana. Tunakosaje kuwakanda brother?
Hebu watangazie hatari sasa Yanga.
Niwaambie tu Dar es Salaam Africans, watani zangu, mkandaji bado anaendelea kuwakanda watu, na Jumapili wategemee kukandwa na Kibu Denis.
Tutegemea atakanda Kibu Denis au tena mwingine ataongezeka?
Yule yule tu Kibu Denis atawakanda brother.
Anawatosha?
Ile beki mwenyeto hapa katika uwanja Mkwakwani huu. Sisi tunahitaji mataji, watuzuie Yanga. Mimi brother naahidi ndio mbele ya vyombo vya habari Dar es Salaam sirudi, maisha yangu naanzia Tanga.
Unasema?
Nasema hivi, mimi Dar es Salaam sirudi, maisha yangu naanzia Tanga. Hapa hatoki.
Clement Mzize ulimuona?
Nani mtu mdogo Clement Mzize tu. Tuwezi kutuambia ni mtu wa kawaida. Sasa leo nauzwa Clement Mzize na Firi, wewe unanunua nani?
Ah, wewe tufanye wewe ndio kocha.
Anauzwa Clement Mzize, sasa wewe ndio kocha, anauzwa Clement Mzize, anauzwa na Bereke, wewe unanunua nani?
Sasa tufanye wewe ndio kocha. Mimi nachukua wote wawili.
Brother, tumeandaa timu si kwa ajili ya vikombe hivi, tumeandaa timu kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Tumeandaa timu kwa sababu ya tournament ya kwenda kushiriki katika mashindano ya Super League. Tumeandaa timu katika timu ambayo kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Mama yetu Samia Suluhu Hassan mpambanaji, sisi ndio anategemea kuhakikisha tunakwenda kuiwakilisha taifa vizuri, si ndio? Kwa hiyo usajili wetu tuliofanya, ukiachia NBC, target yetu kubwa kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano nini ya kimataifa. Ukihesabu timu tano katika bara la Afrika waliofanya usajili quality player, Simba Sports tumo. Na ndio maana nimesema kuna nafsi inaficha maneno, kuna mdomo unatamka maneno. Mdomo unaweza kusema nitakupiga, nafsi inajua Kisugu amejaza vizuri kumpiga mimi siwezi. Yanga wote walikuwa wanaomba kukutana na Simba, walikuwa wanasema kwa mdomo, lakini katika nafsi yao hawakuwa hivyo.
Kisugu, huku kuna Msonda, huku kuna Che Malone. Hii bato itakuwaje hii?
Hakuna bato brother, hakuna bato.
Hakuna bato.
Kwa sababu gani nakwambia hakuna bato? Hakuna mchezaji ambaye unaweza kumpata quality player ambaye umepewa kwa mkopo. Sisi kuna wachezaji ambao tumevunja mikataba ambao tunategemea kuja kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Mama yetu Samia Suluhu Hassan mpambanaji, sisi ndio anategemea kuhakikisha tunakwenda kuiwakilisha taifa vizuri, si ndio? Kwa hiyo usajili wetu tuliofanya, ukiachia NBC, target yetu kubwa kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano nini ya kimataifa. Ukihesabu timu tano katika bara la Afrika waliofanya usajili quality player, Simba Sports tumo. Na ndio maana nimesema kuna nafsi inaficha maneno, kuna mdomo unatamka maneno. Mdomo unaweza kusema nitakupiga, nafsi inajua Kisugu amejaza vizuri kumpiga mimi siwezi. Yanga wote walikuwa wanaomba kukutana na Simba, walikuwa wanasema kwa mdomo, lakini katika nafsi yao hawakuwa hivyo.
Kisugu, huku kuna Msonda, huku kuna Che Malone. Hii bato itakuwaje hii?
Hakuna bato brother, hakuna bato.
Hakuna bato.
Kwa sababu gani nakwambia hakuna bato? Hakuna mchezaji ambaye unaweza kumpata quality player ambaye umepewa kwa mkopo. Sisi kuna wachezaji ambao tumevunja mikataba ambao tunategemea kuja kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Msonda yupo kwa mkopo?
Sasa wewe hujui hilo brother?
Ah, sijui.
Tuliache tu hilo.